Yaqulu al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wala khaliqa ma'a Allah, wala hakuna anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ni kipengele cha mwisho ambacho tulikiacha jana katika darsa. Qala wala khaliqa ma'a Allah, si ndio? Naam. Na swala hili hakuna anayeumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha mimma la khilafa fihi baina bani al-bashar, hadha la khilaf baina bani al-bashar, hakuna khilafu baina ya wanadamu kwamba la khaliqa ma Allah. Hata makufari wa Quraish pia wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika suala la kuumba yuko peke yake. Hata makufari wa Quraish wao wanakubali kwamba katika suala la kuumba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Qala watakbiru ala aljanaiz arba wa huwa qawlu Malik ibn Anas wa Sufyan ath-Thawri wal Hasan ibn Salih wa Ahmad ibn Hanbal wal fuqaha wa hakadha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika kipengele hichi muallif rahimahullah pia anataja masala fiqhiyya. Tumesema masala ya nikah ni masala ambayo hayana alaka abadan katika masala ya aqida, hayana alaka na masala ya aqida, lakini ameyataja muallif. Kadhalika masala ya takbira ngapi katika sala ya janaza, hadhi kadhalika min masaili alfiqhiyya, katika masaili ya kifiqh. Lakini je, masala haya yana alaka na mlango wa aqida au hayana alaka? Ili tutataja mwisho insha Allah. Qala watakbiru ala aljanaiz. Aljanaiz jamu ya aljanaza bifathi aljim. Aljanaiz ni jamu, mufradi wake ni aljanaza bifathi aljim, waljinaza bikasriha. Inafaa kusema aljanaza na aljinaza bifathi bilkasri wa bilfathi, lakini fasaha zaidi katika lugha ya Kiarabu ni bilkasri, salatu aljinaza. Na kuna baadhi ya wanawachuoni wanatofautisha baina aljanaza waljinaza, wanasema aljanaza almayit, yule maiti mwenye aliofariki, uqalu lahu aljanaza, na anaitwa aljanaza. Na aljinaza bilkasr ni ile annash alladhi fihi almayit. Nash nini Kiswahili? Lile la kutoa maiti ha tusi. Naam. Kwa ukisema aljanaza ni annash alladhi fihi mayit, ni nash le tusi ambalo ndani yake kuna mayit, hadha aljanaza. Wa aljanaza huwa almayit binafsihi. Umeelewana? Kwa aljanaiz ni jamu ya aljanaza au aljinaza, wa kilahuma jaiz. Qala watakbiru ala aljanaiz arba, na takbira katika jeneza ni nne. Masala haya ikhwani fillah ni masala ambayo wametofautiana ahlul ilm na wamekubaliana. Masala haya ni masala ambayo wametofautiana ahlul ilm, yani kam adadu takbiratul ihram, kam adad takbiratu aljanaza, idadi ya takbira ya janaza ni ngapi? Masala haya wametofautiana wanawachuoni na wamekubaliana. Wanawachuoni wa mwanzo ulama salaf fil qadim, wanawachuoni wa salafi wa mwanzo. Tunaposema wanawachuoni wa salafi wa mwanzo ni karne tatu za mwanzo wa Uislamu, alqarnu alawwal wathani wathalith, yani miaka 300. Tumefahamiana? Wale wanachuoni wa mwanzo ikhtalafu fi hadhihi almas'ala, wametofautiana katika masala haya katika kauli nyingi sana. Kuna baadhi yao wanasema takbiratu aljanaza arba, wa hadha qawlu jamaahiri ahli alilm. Na kuna baadhi yao walisema katika wao takbiratu aljanaza sab'a, na kuna baadhi yao wamesema saba, na kuna baadhi yao wamesema tano, na kuna kauli yunsab ila al-Imam Ahmad anasema ni kuanzia nne mpaka saba, min arba takbirat ila saba, kuanzia takbira nne mpaka takbira ngapi? Saba. Hadha fi salafi alqadim, masalafi wa mwanzo. Baada waliokuja baada yao walikubaliana kwamba kama anavyonukuu Sheikh al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu' anasema Hasala khilafu baina salafi fi adadi takbirat, ilitokea khilafu baina salafi katika idadi ya takbira za aljanaza. Thumma inqarad, kisha ile khilafu ikaondoka. Fa ajma'at al-umma ala arba'i takbirat, kisha baada ya hapo ikaja ijmaa ya umma kwamba takbira za sala ya janaza ni ngapi? Ni nne. Ni kwa ijmaa ya wanawachuoni ma baada salafi alqadim, baada ya salaf waliotangulia. Na mfano wa maneno haya kadhalika ameyasema al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake At-Tamhid, yaqulu ikhtalafa as-salafu fi adadi at-takbir ala al-janaza, masalafi wema waliotangulia walitofautiana katika sala idadi ya takbira katika sala ya jeneza. Thumma ittafaqu ala arba'i takbirat, kisha baada ya hapo wanawachuoni wakakubaliana juu ya takbira nne. Umeelewana? Naam. Kwa ukimsikia mtu anasema kwamba inajuzu katika swala ya janaza kusoma zaidi ya takbira nne, fahadha i'timadan ila salafi al-awwal, masalafi wa mwanzo walikuwa wametofautiana katika masala. Kuna baadhi wanasema nafaa nne, tano, sita mpaka saba, mpaka saba. Fahadha khilafu qadim, lakini baada ya hapo ajma'at al-ummatu al-islamiyya, walikubaliana umma wa Kiislamu kwamba takbira za salatu al-janaza kam ya arba takbirat. Tumeelewana? Naam. Na kauli ya muallif rahimahullahu ta'ala pale aliposema rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, wa huwa qawlu Malik ibn Anas, Sufyan ath-Thawri wal Hasan ibn Salih wa Ahmad ibn Hanbal wal fuqaha. Unaweza kuandika wa huwa qawlu jamaahir ahli al-ilm, wa huwa qawlu jamaahir ahli al-ilm. Aywa. Lakini swali la msingi ni kwamba kuna munasaba gani wa kuyataja haya masala katika kitabu cha aqida au cha manhaj? Je, kuna munasaba wote? Aljawabu wallahu a'lam. Mimi binafsi sijaona shekhe yoyote ambaye ametaja munasaba mubashara katika shuruhu za kadhia hii, isipokuwa kwa kutazama vitabu vya wanachuoni nimekutana na maneno ya al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala. Hapa nitayasoma maneno hayo ameyataja katika Tamhid. Anasema ikhtalafa as-salafu fi adadi takbiri ala al-janaza, wema waliotangulia walitofautiana kuhusu idadi ya takbira katika jeneza. Thumma ittafaqu ala arba'i takbirat, kisha wakakubaliana kwamba ni takbira ngapi? Nne. Ma khalafa dhalika shudhudhun, chochote ambacho kitakhalifu hayo, yani atakayekuja akasoma takbira tano au sita au saba, Ibn Abd al-Barr anasema shudhudh, kauli hiyo yake au kitendo hicho kitakuwa ni shadh, yushbihu albid'ata walhadath, ni shudhudhi ambayo inafanana na bid'a almuhdatha. Tumeelewana? Kwa inawezekana, wallahu a'lam, almuallif rahimahullahu ta'ala anakusudia kusoma zaidi ya takbira nne ni shudhudhun yushbihu albid'a. Tumeelewana? Ni ushadhi ambao unafanana na nini? Unafanana na bid'a. Kwa nini? Kwa sababu wana wachuoni wamekubaliana baada ikhtilafi salaf, baada waliokuja baada yake wamekubaliana wanawachuoni wote qadiman wa haditha ala anna takbirat aljanaza kam arba'a. Kwa atakayekuja akasoma tano au sita au saba, fahadha qawluhu au fi'luhu shadhun yushbihu albid'ata walhadath. Tumeelewana? Pengine wallahu a'lam an takuna hadhihi hiya almunasaba, pengine huu ndio munasaba, lakini sijaona wanawachuoni yoyote ambaye sarrah bikauni hadhihi hiya almunasaba. Tumeelewana? Na maneno haya al-Imam Ibn Abd al-Barr utayakuta katika kitabu chake At-Tamhid, kitabu chake At-Tamhid. Qala rahimahullahu ta'ala, wal imanu bi anna ma'a kulli qatratin malikan, na kadhalika kuamini kwamba katika kila tone moja la mvua kunakuwa na malaika yanzilu minas samaa, anateremka nalo kutoka katika mbingu, hata yadaaha haithu amarahu Allah, mpaka tone hilo ataliweka pale alipomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kila tone moja la mvua basi kuna malaika anashuka nalo anakuja kuliweka pale alipoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa Imam al-Barbahari Anasema hiyo ni jambo ambalo ni wajibu kwa Waislamu kuamini hivyo, kwa mujibu wa Imam al-Barbahari kwamba ni wajibu kwa Waislamu kuamini hivyo. Lakini ma dalilu hadhihi almas'ala, kuna dalili gani katika masala haya? Jawabu ni kwamba al-Imam rahimahullahu ta'ala ametegemea mambo mawili makubwa katika kulitaja suala hili. Ametegemea mambo mawili makubwa katika kulitaja suala hili. Jambo la kwanza, ametegemea athar iliyopokelewa kutoka kwa Al-Hasan al-Basri wal-Hakam ibn Utayba. Ametegemea athar kutoka kwa Al-Hasan al-Basri na Al-Hakam ibn Utayba. Wao wamesema kama alivyonukuu al-Imam Ibn Jarir al-Tabari katika tafsiri yake, wao wamesema kwamba ma kulli qatratin malikun yanzilu biha, kwamba kila tone la mvua kunakuwa na malaika anateremka nalo. Kwa hivyo al-Imam al-Barbahari maneno haya ametegemea mambo hayo mawili, mambo mawili. La kwanza ni hili, lipi hilo? Athar kutoka kwa nani? Al-Hasan al-Basri na Al-Hakam ibn Utayba. Athari hiyo imepokelewa wapi? Ameipokea al-Imam Ibn Jariri at-Tabari. Wapi? Katika tafsiri yake katika aya isemayo aya Allah subhanahu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Katika aya hiyo akataja al-athar ya Al-Hasan al-Basri na athari ya Al-Hakam ibn Utayba, lakini athari hiyo ni dhaif. Hata al-Imam Ibn Jarir at-Tabari nafsuhu ameipokea kwa lafzi ya at-tamrid, qala wa qad qila an al-Hasan al-Basri wal-Hakam ibn Utayba. Tumeelewana? Kwa athari yenyewe ni dhaifu. Hilo jambo la kwanza ambalo amelitegemea Shekhe rahimahullahu ta'ala. Jambo la pili ambalo amelitegemea ni atharun yunsab ila Ibn Abbas. Athar inanasabishwa kwa Abdullah Ibn Abbas, inaelezea kwamba kila tone la mvua na kuwa na malaika, yani kama maana aliyotaja hapa. Na athari hiyo hata ikiwa sahihi, lakini mambo almughayabat walimaniyat, mambo ya ghaibu na mambo ya iman, la yu'taqad illa biqur'ani au hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa Qur'ani au hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya aliyotaja muallif rahimahullahu ta'ala hapa, amrun ghairu thabit, ni jambo ambalo halijathibiti, hakuna hadithi ya Bwana Mtume. Kuna baadhi ya wanawachuoni ambao wamesherehesha, kama sijakosea, al-Imam Ar-Rajihi, Abdul Aziz Ar-Rajihi rahimahullahu ta'ala, aliposherehesha Sharh Sunna katika pointi hii hajasema lolote isipokuwa tu ametolea mfano kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawassal na malaika watatu katika hadithi aliposema Allahumma rabba Jibrail, ambaye ni muwakkal bil wahi, ndio, wa Mikail almuwakkal bi almatar, wa Israfil almuwakkal bis-sur, fatir as-samawati wal ardi. Kwa Mtume katawassal kwa kutaja malaika watatu ambao hawa wote wamekalifishwa katika uhai wa wanadamu. Uhai wa kiimani ni Jibril malikul wahi, ndio, na uhai wa roho ni Jibril alayhi salatu wasalam bil wahi. Uhai wa mwili ni Israfil bil matar, ndio, na uhai baada al-ba'th ni afwan, uhai wa mwili ni Mikail bi al-matar, na uhai wa baada ya kufufuliwa baada ya kufa ni Israfil bisur. Kwa hiyo ametaja tu haya, lakini hajataja kwamba kuna athari yoyote sahihi kutoka kwa sahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama hadithi hakuna ambayo inaelezea kwamba mvua inaponyesha basi tone moja huteremka nalo malaika wa Allah subhanahu wa alayhi, ay wa ala hadha, na juu ya hili kwamba hakuna ambacho kimethibiti, fa hadha laysa mu'taqad li ahli alislam, hiyo si itikadi katika ahli alislam, wallahu a'lam. Umeelewa? Wa hadha ghairu thabit, hilo halijathibiti, wallahu a'lam. Qala wal iman kadhalika, na kuamini bi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hina kallama ahla alqalib, pindi alipowasemesha watu alqalib yauma Badri, siku ya vita vya Badri, anna almushrikina kanu yasma'una kalama, kwamba wale washirikina walikuwa wanasikia maneno yao.
Yani almuallif rahimahullah anakusudia kusema kwamba katika mambo ambayo inapaswa kwa Muislamu kuyaamini, aamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasemesha watu wa Qalib, Alqalib ni Alqalib, haisomwa Alqulaib, inasomwa Alqalib bifathi alqaf wa kasri lam. Alqalib ni bi'run idha lam yubna jawanibuhu, ni kisima ambacho bado hakijajengwa pande zake, yani hakijatiwa makalbi, shimo la kisima ambalo hajatiwa makalbi yake, hicho kisima kinaitwa qalib kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Na kisima hichi kilikuwa katika viwanja vya vita vya Badri, viwanja vya vita vya Badri. Na anachokusudia almuallif kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuuliwa wale makufari wa Quraysh, makufari Quraysh katika vita vya Badri, na wakatupwa ndani ya shimo hicho la kisima. Waqafa an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi janibi al-bi'r, alisimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa kisima, akaanza kuwaita kwa majina yao wale watu wa maji, akiongozwa na Abu Jahl ibn Hisham, Abu Jahl ibn Hisham. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah alipotaja katika Fathul Bari ni nani hao ahlul qalib, qala hum kuffar alladhina qutilu bi Badrin, ni wale makufar ambao waliuliwa katika vita vya Badri. Wa ra'suhum Abu Jahl ibn Hisham, kiongozi wao alikuwa Abu Jahl ibn Hisham, wa Umayya ibn Khalaf na Umayya ibn Khalaf, wa Utba ibn Rabi'a na Utba ibn Rabi'a. Hao ndio ahlu alqalib. Man hum ahlu alqalib? Hum alkuffar alladhina qutilu fi Badri, makufari waliouliwa katika vita vya Badri wakiongozwa na Abu Jahl ibn Hisham na Umayya ibn Khalaf wa Utba ibn Rabi'a na wengine katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita kwa majina yao. Alipowaita kwa majina yao, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, tunadihim waqad juffu, unawaita kwa majina yao ili hali washakauka na washakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi la ilaha ghayruhu ma antum biasma' minhum, wala la ilaha walladhi la ilaha ghayruhu ma antum biasma' minhum, hamkuwa nyinyi ni wenye kunisikia zaidi kuliko wao. Tumeelewana? Kwa Muislamu atakiwa aamini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasemesha watu wa Al-Qalib walimsikia. Kwa wal iman bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina kallama ahla al-Qalib yawma Badr anna al-mushrikin kanu yasma'una kalama, walikuwa wanasikia maneno yake. Na ukijiuliza kwamba kwa nini muallif rahimahullah ameyataja haya masala, yani kwa nini tunatakiwa tuamini hilo? Tunatakiwa tuamini hilo kwa sababu liko nje ya alqaida almutarida. Alqaida almutarida kwamba maiti hawasikii maneno yetu. Alqaida almutarida kwamba watu ahlul qubur hawasikii maneno yetu tunazungumza, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi alkarim, anazungumzia Allah, wama anta bimusmi'i man, naam, wama anta bimusmi'i man fil qubur, na aya nyingine innaka la tusmi'u al-mauta, innaka la tusmi' al-mauta. Kwa kawaida ni kwamba maiti wanakuwa hawasikii. Kwa kuna taifa min almuslimin ankaru hadith ahli al-Qulayb, kuna kundi katika Waislamu wamepinga hadithi hii. Wamepinga kwa nini? Kwa qaida al-mutarida, qaida amma, kwamba mayit la yasma'un, hawatusikii sisi huku, kwa mujibu wa aya hizi mbili ambazo tumezisoma. Kwa kuna baadhi ya watu wameipinga hadithi ya ahlul qalib. Kwa sababu gani? Kwa sababu maiti kawaida huwa hawasikii. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowasemesha hawakuwa wanasikia, ndivyo. Lakini kilicho sawabu, Allahu a'lam, anna Allah aada lahum arwahahum fasami'u kalama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alirejesha roho zao wakayasikia maneno ya nani? Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawbihan wa tahzinan wa tawqiran lahum, kwa sababu ya kuwasema vibaya wale makufar ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawanadi na kuwaita baada ya kuuliwa katika vita vya Badri. Tumeelewana maneno yake? Naam.
Haya ndio maneno ya al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Kwa unaweza ukasema kwamba anna kauli yake anna al-mushrikina kanu yasma'una kalamahu khilafan liman ankara dhalik, khilafan liman ankara dhalik, tofauti kabisa na wale ambao waliyapinga hayo. Kwa wale makufar walikuwa wanasikia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wal iman bi anna ar-rajula idha marida ya'juruhu Allahu ala maradhihi, kadhalika kuamini kwamba mtu anapoumwa basi Allah subhanahu wa ta'ala humpa thawabu kutokana na maradhi yake, bisharti an yakuna sabiran ala dhalika almarad, kwa sharti kwamba awe ni mwenye kusubiri katika yale maradhi, la yatasakhat, asikasirike, waseme maneno mabaya, aseme kadha eh? Ikiwa ni mwenye kusubiri, aseme aridhie, la aseme aridhie, anaridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala fi khairin au shar, anaridhia kadari ya Allah subhanahu fi khairin au shar. Ama maradhi yasbir, maradhi anasubiri juu ya maradhi aliyokuwa nayo na anatafuta dawa. Kusubiri sio kwamba usitafute dawa. Tadawu ibadallah, Mtume anasema tadawu ibadallah, tafuteni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allah lam yunzil da'an illa wa anzala alayhi shifa. Allah tabaraka wa taala hajateremsha maradhi isipokuwa kuteremsha. Sasa mbona ukimwi hauna dawa? Sio maradhi. Au corona iliyopita juzi, mbona haikuwa na dawa? Na Allah anasema ma anzala Allahu da'an illa wa anzala alayhi. Mbona corona haina dawa? Jazakallahu khair. Naam, corona sio maradhi, corona ni adhabu. Naam, corona ni adhabu ameteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika hadithi ambayo ametoa Imamu Abu Daud, khamsun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ndio kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itakapodhihiri machafu ya zinaa baina ya watu, hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Watu watakapokuwa wana uchafu wa zinaa mpaka ukatangazwa katika magazeti, ukatangazwa katika ma TV, kama ni jambo tu la kawaida. Zinaa ni jambo ni maendeleo, ni jambo tu la kawaida. Illa fasha fihim at-ta'un, utatokea ugonjwa wa tauni. Na wanawachuoni wanasema corona yushbihu kathiran hadha almarad, ni kitu ambacho kilikuwa kinafanana sana na maradhi ya tauni, maradhi ya tauni al-aujaa na maradhi mbalimbali ambayo hayakuwepo hapo kabla, unaweza kuyaingiza katika huu ukimwi. Lakini mtu anapoumwa akawa na subra, Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa kwa sharti kwamba awe na subra, na hakuna ubaya kutafuta dawa, hakuna ubaya kutafuta dawa. Tadawu ibadallah fa inna Allah lam yunzil da'an illa wa anzala alayhi shifa. Lakini katika huo kutafuta dawa sasa, utafute dawa biturqin shar'iyya, utafute dawa kwa njia za kisheria, kwa sababu usilazimishe tu kwamba utafute dawa katika njia za halali au njia za haramu za kumshirikisha Allah subhana, kwa sababu sio kila anayetafuta dawa hupona. Pengine inakuwa ni maradhi alafu usipone. Qadaru min Allah subhanahu wa ta'ala, utaenda kwa Allah kuwa na madhambi mawili makubwa. Kwanza hujawa na subra, la pili umetafuta njia dawa katika njia ambazo sio halali, wa mutta ala dhalik, na umekufa katika hali hiyo, waliyadhu billah. Qala wal imanu bi anna ar-rajula idha marida yajuruhu Allahu ala maradhihi. Unaweza ukajiuliza kwa nini Allah mtu anamlipa kutokana na maradhi yake? Kwa sababu Allah anawapenda sana waja wake waumini. Ndio maana Allah akasema ma yusib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma yusibu almu'min min nasabin wala wasabin illa kaffara Allahu anhu khatayahu hatta shaukata yushakuha. Mwanadamu hatakutwa na shida yoyote na jambo lolote, bali hata mwiba unaomchoma, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala umlipa na umsamehe madhambi yake, kwa sababu Allah huwapenda waja wake waumini. Kadhalika katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma yusibu almuslim min musibatin, hatosibiwa muislamu na musiba yoyote, illa kaffara Allahu biha khatayahu, isipokuwa Allah atamsamehe madhambi yake, hata shauka yushakuha, hata mwiba ambao unamchoma. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ameumwa maradhi akawa na subra, akajua ile ni qadari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akatafuta tiba katika njia za kisheria, ajua na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna jambo nataka niseme hapa, lina malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sababu sote hapa tunatafuta malipo. Nitalitaja mwisho, nikisahau mtanikumbusha. Jambo zuri zuri. Qala washahidu ya'juruhu ala alqatl, kadhalika shahidi Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa katika ala alqatl, katika kule kuuliwa kwake, ala alqatl. Ikiwa shahidi ameuliwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa. Bali shahidi analipwa hata kama akiwa almujahid analipwa hata kama hajafa ndani ya midanu alqatl. Na shahidi anayekusudiwa hapa man kutila fi midani alqital, shahidi anakusudiwa man kutila fi midani aljihad, jihadi ya kisheria, akaenda akauliwa, fadha yajruhu Allah. Na sio tu yajruhu Allah subhanahu, bal huwa min ahli aljanna. Alshahid laysa lahu jazaa'un illa aljanna, shahidi hana jazaa isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, amwat, kuna amwatan wa amwat, ndio hivyo, ndio aya ya Qur'an. Mahufadhi ya Qur'ani hatuna amwatan peke yake, eh bwana. Na ile aya nyingine inasema kwamba wala la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya 'inda rabbihim yurzaqun, hiyo ndio amwatan. Na ile kwamba farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla takhafu wala tahzanu, aya ndani ya sura Ali Imran. Allah a'lam, sio mutaakid. Tayib, kwa الشهيد يأجره الله سبحانه وتعالى على ماذا؟ على القتل. Allah anamlipa ikiwa, lakini lazima pafuate masharti ya jihad fi sabilillah. Laisa kullu ma yuqalu jihad yakunu madha jihadan, sio kila kinachoambiwa kwamba ni jihadi kinakuwa ni jihad. Jihad lazima kwanza, miongoni mwa masharti yake makubwa, aitangaze waliyu amri dhalika albalad, ule mji ambao umeingiwa na haya matatizo, yule kiongozi ndio aseme kwamba ile ni jihad. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa al-imamu junnatun, imamu ni kinga, kwamba ile unakwenda pale unapigana, je, ni jihadi au sio jihadi? Hadha ya'tamidu ala qawli al-imam, sio shekh, sio imamu wa msikiti, shekh wa msikitini achukue mikrofoni hiyo jihad jihad. Hadha idha kana jihad ish jihadu daf', hiyo ikiwa ni jihadu daf', labda kuna maadui wamekuja kuvamia katika mji, hadha jihadu fi sabilillah. Haiangaliwi ridha ya wazee, haiangaliwi kiongozi aseme tayari maadui washakuja kutuvamia. Ni sawa sawa na mtu alovamia nyumbani kwako kujitetea, unasubiri kwamba kiongozi akwambie jitetee. Kwa kuna jihadu an-nashr al-islam na kuna jihadu ad-difa, na kuna jihad ad-difa. Jihadu ad-difa, jihadu ad-difa haiangaliwi. Nimecheka kwa sababu nimekumbuka jambo hapo. Jihadu ad-difa haiangaliwi idhini ya wali al-amr wala haiangaliwi idhini ya wazee, kwa sababu masharti ya jihadi nashra al-islam, kutoka kwenda kuwafuata makufari mpaka upate idhini ya wazee wako, mpaka upate idhini ya wazee wako, kwa sababu ni fardhun ala al-kifaya. Ama jihadu difa fa huwa jihad ish fardhu ain, kwa kila muislamu ambao mji wao umevamiwa ni wajibu alayhi an yuqatil. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo hadha nasema nimekumbuka, lakini pengine sio vizuri kulitaja hili, sio vizuri kulitaja. Inshallah tutahitaja siku nyingine biidhnillahi alkarim, lakini nilikuwa nafungamana na au ngoja nilitaje tu hivyo. Mwaka 2017 au 16, naam, mwaka 2016 mwezi wa 11 nilikuwa na zile safari zangu za kwenda Yemen. Nilikuwa naenda zangu Yemen kwenye masomo. Nilikuwa nakuja Tanzania ikawa nasafiri naenda kule. Nilikuwa niko na wife mmoja katika wake zangu naenda naye. Tukapata mtihani barabarani. Tuenda Djibouti na ndege, tumepanda Nairobi, tukashukia Djibouti, alafu Djibouti ije ndege nyingine tupakie tuende zetu Yemen. Pale tukapata mtihani, wale watu wa Djibouti wakatusingizia kwamba sisi magaidi. Tukarejeshwa mpaka Nairobi, Nairobi tukarejeshwa mpaka Tanzania. Tanzania tukachekiwa yani. Sasa katika kuchekiwa unaulizwa maswali haya jihadi, jihadi inagawanyika vipengele vingapi mule ndani. Sasa nikaulizwa Kumbe wao wana jawabu lao mfukoni wale mabwana. Sasa mimi nikasema kuna jihadu nashri alislam wa jihadu difa. Jamaa wanasemaje? Hajui jihadi huyo, piga mtu huyo. Kumbe wanakusudia jihadu nafsi na jihadi nyingine. Kumbe pia na jihadi pia inagawanyika vipengele vingi kweli. Kuna jihadu nafsi na jihadu sijui ndio hiyo nashr alislam, na hii jihadu nashr alislam kuna jihadu albidaya na jihadu daf'i au sio? Jihadu difaa na vitu kama hivyo. Kwa wao walikuwa wanataka mimi nitaje jihadu nini? Jihadu nafsi na jihadi ile nyingine. Sasa ndio nilipoliona hapa nikawa nimekumbuka. Lakini alhamdulillah Allah alinusuru, Allah alinusuru kwa sababu sihusiki na hayo mambo, bali sisi ni wapingaji sana wa hivyo vitu. Watu wote wanafahamu hilo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alinusuru na akanifungulia Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa nilikaa siku 50 ndani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alinusuru, sikupigwa, sikufanya chochote, kwa sababu sisi tunapingana na hizo habari muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani tu, ilikuwa ni mtihani tu Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameupanga ili akusomeshe baadhi ya vitu, kwa sababu maisha ni mitihani. Wala usifurahi kwa sababu ndugu yako amekutwa na matatizo, kwa sababu kuna watu walifurahi, kuna watu walifurahi kwa sababu nimekutwa na matatizo haya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaninusuru. Na wanasema Waswahili na wanasema Waarabu, ruba khairin kaminun fi batni shar, pengine kheri imejificha ndani ya tumbo la shari. Jambo unaweza kuliona kama jambo la shari, kumbe ndani yake kuna kheri nyingi sana. Na kila hatua mwanadamu anaipiga huwa anajifundisha jambo. Kwa jitahidi kama kila hatua unayojipiga tatizo linalokukuta huo umestafidi kutokana na lile tatizo, huo umepata faida. Kwa hiyo lilitokea hilo, alhamdulillah rabbil alamin. Allah anajua kwamba sisi hatuhusiki na hizo habari, tuna maneno makali na watu wenye kufanya hizo habari. Allah anajua hilo, na kupitia hilo Allah subhanahu wa ta'ala akatunusuru pasi na mtu yeyote kutusaidia chochote, kwa sababu ukikamatwa na kuwa huonekani wala hujulikani wala hufanye chochote. Kwa hakuna mtu anatusaidia isipokuwa ukweli wetu na maukifu yetu ulikuwa ni wazi kabisa, hatuna habari hizo. Allah subhanahu wa ta'ala akatuhakikisha tukaweza kutoka na tukaendelea na masomo yetu Yemen mpaka mwaka huu ndio tumerudi. Mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu 2022, si ndio? Naam, 2022 Ramadhani. Naam, kwa hiyo ni hivyo. Tuisheni hapo inshallah katika darasa. Kuna jambo nilisema nataka nilitaje, sio? Lenye faida nyingi. Nisije nikalisahau. Munasaba wake ni hapa ujra wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man aqrada akhahu almuslim, atakayemkopesha ndugu yake Muislamu dinari moja, basi huyo mtu anahesabika anatasaddaki kwa kila siku dinari ile aliyomkopesha ndugu yake Muislamu. Tumeelewana eh? Siku anaisoma hadithi hii Sheikh Abdurrahman Al-Adani akasema, kwa mtu mwenye akili atatamani ndugu yake achelewe kumlipa lile deni lake. Yaani kama umemkopesha mtu shilingi 100,000, yani kuanzia umemkopesha leo unatoa sadaka ya 100,000 mpaka atakapokuja kukulipa. Sasa ni bora deni lake mpe muda tu eh? Aba shehe sasa endelea shehe. Basi usimpe kwa sababu ukimpa inakatika ile thawabu. Kwa hiyo usipate tadhajjur kwa sababu umemkopesha ndugu yako Muislamu. Yule bwana ungemkopesha alipi yule, endelee. Usimsamehe. Kwa sababu ukimsamehe upate kitu kwa pale unamsamehe. Lakini lengo lako vuna thawabu pale eh? Vuna. Leo kwa hakika mwezi una siku 30, kila siku unatoa sadaka ya 100,000. Unaweza kutoa sadaka ya 100,000 kila siku. Lakini umemkopesha tu Muislamu, kaannaka tasaddaqta bidhalika din yawmiyan. Kila siku unatoa sadaka ile deni lako. Kwa hiyo tusiwe na haraka na ndugu zetu ambao tunawakopesha kopesha. Tunawaachia tu wanaendelea, na sisi tutakuwa na tunapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.